Tukio ni la tarehe 24 mwezi huu wa 10 ambayo lilitokea katika kijiji kata na tarafa wilaya Sikonge mkoa wa Tabora majira ya saa 10 kamili, ambapo Michael Mashaka ambaye ni meneja wa kampuni ya Mkwawa Leaf Tobacco Limited wilaya Sikonge aligundua kuibiwa kwa mifuko 600 sawa na tani 30 za mbolea aina ya NPK 10 18 24 inayotumika kupandia mbegu za tumbaku yenye thamani ya shilingi milioni 88,980,120. Kufuatia upelelezi wa kina uliofanyika kwenye tukio hili, iligundulika kwamba gari yenye namba T 703 EDD na tela lenye namba T 647 EDK aina ya FAW likiwa limebeba mifuko 600 ya mbolea aina ya NPK likiendeshwa na dereva aliyetambulika kwa majina ya Tito John Haule likitokea mkoa wa Songwe kuelekea wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora. Mbolea hiyo haikufikishwa ilikotakiwa. Badala yake ilishushwa mkoa wa Katavi na kuuzwa kwa mfanyabiashara wa pembejeo ambaye ametambulika kwa majina ya Cross William Sanagala ambaye anaendelea kutafutwa baada ya kukimbia, lakini jitihada kubwa zinaendelea kufanyika na tunaamini tutamfikia, na kwa sasa anaweza akajisalimisha yeye mwenyewe kwenye vituo vya polisi. Aidha, baada ya askari kufanya upelelezi wa kina, walifanikiwa kukamata mifuko 600 ya mbolea hiyo na kuwakamata watuhumiwa wanne waliotambulika kwa majina ya Paul James Bilia, huyu ana miaka 49, mkulima mkazi wa Rupa Tingatinga Chunya. Wa pili ni Tito John Haule mwenye umri wa miaka 48, huyu ni dereva na mkazi wa Iringa mjini. Watatu ni Athumani Rashid Kilatu mwenye umri wa miaka 33, ni mkulima na mkazi wa Rupa Chunya. Na wanne ni Eneza Nyika Eneza, huyu ana miaka 37, ni afisa shughuli wa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Katavi LATCO. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani baada ya shughuli za upelelezi kuwa zimekamilika.
Mbolea hiyo kwa tani hizo 30 ina thamani ya shilingi takribani zaidi ya milioni 80 za Kitanzania. Ila yeye aliuza kwa shilingi milioni 20 cash, wakampatia hiyo hela, akaja akatelekeza hilo truck la gari hilo, akaondoka zake. Sasa vyombo vya usalama, kama nilivyokuwa nimetoa taarifa mara kadhaa kwamba tunayo intelijensia nzuri sana katika mkoa wetu. Vyombo hivi vinafanya kazi nzuri sana. Tuliunda kikosi cha maaskari, makachero, wataalamu takribani watano hivi, wakafuatilia kwa kina tukio hili kulijua. Inatusaidia tuweze kulijua, lakini pia tuweze kukomesha nidhamu mbaya ya namna hiyo. Kwa tani hizo, tani 30, kama ni shamba zingeweza kukava ekari zaidi ya 150. Sasa unaweza ukaona ekari 150 ni wakulima wangapi ambao wangekuwa wamepata hasara hiyo. Kwa hiyo makachero wetu walifanikiwa kumkamata huyo dereva, walimfuatilia mpaka huko wakaenda kumkamatia Ludewa, wilaya ya Ludewa kule Njombe. Huyu aliyekuwa ameenda amejikita huko maporini, kwa maelezo amenunua chainsaw, anapasua mbao huko. Sasa aidha ni mtaji alikuwa anautafuta, lakini alikuwa anautafuta kwa utaratibu ambao sio mzuri. Hela hii ni shilingi milioni 3. Vijana hawa, inspector huyu aliyekuwa anaongoza kikosi hichi atagawana na wenzake kwa utaratibu ambao watauona wao. Nakushukuru sana bwana kwa kazi nzuri. Fanyeni kazi hivyo hivyo. Najua hao watu walisumbuliwa sana. Wauzaji na wanunuzi wa mbolea ni matajiri sana. Walimsumbua sana huyu bwana akiwa Mpanda anafanya shughuli zake za kipolisi, lakini na wenzio waliokuwa wanaambatana nao. Walipigiwa simu nyingi, walitumia message nyingi. Bahati nzuri alikuwa very well, yupo vizuri, alikuwa amejipanga vizuri, lakini ana weledi wa kipolisi. Hakuwa attempted na yote hayo majaribu ambayo alikuwa ameyapata.